Karibu sana bwana.
Ah, asante sana.
Hapa ndo nyumbani sasa hivi. Unapaonaje? Tofauti na pa zamani eh?
Asi hapa ni pazuri.
Karibu sana.
Hapa pazuri, pako fresh tu. Na ni karibu na barabarani, si ndio?
Ya, vipi habari za Mwanza huko?
Ah, Mwanza bwana, Mwanza pako safi kabisa kule.
Mwaka mzima.
Yeah.
Da, mwaka umeisha.
Hivi ni mwaka tayari?
Si kwa mwezi wa 10 mwaka jana hivi umetoka.
Yeah. Nafikiri mwaka umeisha.
Ah.
Ila kule pako fresh kabisa, pametulia. Unajua huku kidogo joto linazidi. Mwanza kidogo pako fresh.
Sasa ndio mji wa maendeleo, lazima joto kwa sababu watu si kibao. Anyway, rafiki yangu nimefurahi sana kwa kuwa umekuja.
Okay.
Naomba unisikilize kwa makini rafiki yangu. Kuna mchumba ambaye natarajia kumuoa na ni mwaka mzima sasa umepita. Nyumbani nimeshamtambulisha na kwa wazazi wake wananifahamu, ila kuna kitu nataka unisaidie, naomba unisaidie kabisa, maana hicho ndio ambacho nakiwaza. Unajua mwanamke ukishamuoa ni wa kutulia naye ndani moja kwa moja, sio wa kwanza tena kumweka ndani afu unaanza kujiuliza mambo mengi.
Kuna jambo nashindwa kuelewa. Wewe unaniambia una mchumba, sijui unataka unakaribia kuoa. Sasa mbona nakuona kama umevaa pete na
Labda ni Mkenya bana, kaja kumtembelea dada yake. Umeona? Sasa nilipomuona kaona huyu huyu, hata Kiswahili chenyewe hajui vizuri. Kwa hiyo hii pete kanipa, sijui taratibu zao huko ndo zilivyo, kwamba nivae ili napopita mtaani watu wanione kama nina tayari nina ndoa.
Ah.
Eh. Kwa hiyo nikaona anyway acha nivae, ila si
Unajua kwa haraka haraka mimi nikajua labda tayari ulishaoa. Eh, ndugu yangu kaoa bila hata kunipigia simu, anitaarifu tu kwa simu, wewe nimeoa mwanangu.
oh. Ila kweli kwa tamaduni zetu hizi lazima utashangaa, lakini hii pete amenivalisha kwa mantiki. Ndio maana hata tukikutana naye hawezi akajaji kwa sababu kanipa mwenyewe.
Unasema kuna mchongo kwa huyo mchumba ambaye unakaribia kumuoa na sijui ana mwaka mzima uko naye, mchongo gani?
Sikia sasa, plani yenyewe nilionayo, sawa. Naomba unisaidie, nataka tumtesti.
Tumtesti?
Nataka nipate kujua kweli ni mwaminifu, kwa sababu ni mwaka mzima sijamuona nini, sijamuona yani kama ana kasoro ana nini, hana shida. Ila mimi naomba tumtesti.
Eh, ngoja kwanza. Tunamtesti vipi yani?
Kumtesti hapo, sawa. Yaani mimi nataka nikuagize wewe ukamtongoze.
Eh?
Sasa unashtuka nini?
Yaani mwanangu nikajua labda hichi kipindi ambacho umebaki baki huku labda kidogo umeelimika. Yaani bado na tamaduni hizo. Yaani mimi nikamtongoze mchumba wako wewe eti tunampima.
Ah, wewe hiyo ndio tunajuaga sisi. Hiyo niachie mimi, ila wewe naomba nisaidie tu hivyo. Sawa? Kwa sababu najua kabisa nikifanya hivyo alafu akatulia na akashinda huo mtihani. Ah, sina mashaka. Ndani atatulia vizuri na mimi nitakuwa peke yangu. Unajua nataka jiko la peke yangu mimi. Ukimtongoza akaukatalia. Sawa? Huyo ni anakuwa kwa Kiingereza nakwambia wife material. Unaona? Lakini akikubalia najua kabisa hapa hamna kitu.
Ehe, sasa kama ni hivyo, wewe unataka mimi nikusaidie?
Kesho nitamuita. Sawa? Kwa sababu ile chumba wangu popote pale naweza kumuita, kaja tukaongea. Sawa? Ila mimi najua sina cha kumwambia kwa kesho. Sawa? Ila mimi lengo langu ni wewe muone. Ila cha kufanya sikufundishi, maana mimi nakujua mjanja. Sawa? Utafanya utajiongeza mwenyewe ufanye nini. Lengo mimi nataka ni tumpime ni mwaminifu. Sawa? Mimi nakukubali mwanangu, sio kama hizo naweza.
Haya bwana, ni michezo fulani hivi ya kitoto lakini si unataka tufanye hivyo? Wewe si unanijua fresh, tutafanya hivyo.
Eh, mwanangu. Poa, usiniangushe lakini.
Tatumia mbinu zangu zote ila tukubaliane. Gharama nitakazozitumia kwenye kumshawishi utanilipa.
Huo mchongo si nimekupa mimi? Wewe usiwaze.
Haina noma.
Mambo.
Poa.
Shwari.
Safi.
Fresh kabisa.
Uko poa? Kuona umependeza nini?
Niko poa.
Kama kawaida yako. Ah, mipango yetu ikikamilika ndio enjoy. Sasa baby, unajua nimekuita kwa nini njiani?
Mm. Sijui.
Nyumbani kuna shazi la marafiki kama wote. Sasa nikaona nikuite tu barabarani huku tupige stori mbili tatu. Unajua tena.
Mm. Sawa, hakuna shida, lakini ungeangalia hata mazingira mengine. Mimi naona hapa barabarani sio rafiki. Yaani kwa vile ushaniita basi hakuna shida, tunaweza tukaendelea kuongea.
Nipe habari kwanza kabla mambo mengi. Ile issue ya nani vipi? Kazini kwako pale, biashara ya nguo ile, unajua biashara ya nguo na changamoto vipi inaenda enda? Ehe, alafu siku ile ni yule rafiki yako yule alikuwa anaulizia sijui perfume sijui nini. Vipi anasemaje anataka au? Kwa sababu nishapata mchongo, kuna sehemu kuna perfume kali. Yaani ambayo ukipulizia unaenda kazini na unarudi bado unanukia fresh kabisa. Alafu hata pale kazini kwako pale unaweza kuchukua hata zile air fresh zile ukipulizia pulizia pale zinakuwa na mandhari mazuri, harufu nzuri. Unajua tena biashara matangazo. Sawa. Mambo ni kama hayo, fresh kabisa. Fresh, kila kitu sawa. Fresh kabisa. Wewe kuna kitu gani?
Oya brother, mambo vipi?
Vipi?
Dada habari? Umedondosha pesa hapo.
Pesa?
Umedondosha pesa hujaiona?
Nini?
Yeah, au sio ya kwako? Umedondosha hela brother. Shika shika. Shika.
Vipi?
Siele.
Wewe nini? Achana naye. Sawa. Shika hii hela. Shika. Shika hii hela, kanywa hata soda bibi wangu. Tushapata hata hela, maana kwa sina hata hela ya kukupa, lakini jamaa kajichanganya fresh. Tuondoke, tuondoke.
Subiri kwanza tuongee.
Eh?
Subiri kwanza tuongee.
Maongezi hajaisha tu. Aya, niambie.
Hivi haukumbuki nilichokwambia?
Unaniambia kitu gani?
Nilikwambia kuhusiana na ile issue.
Ah, issue ziko nyingi sana baby. Mimi na wewe na mambo mengi ya kufanya. Sasa ni issue gani ambayo mimi nimesahau?
Nilikwambia kuhusu basi ile hela.
Ah. Sasa kwambia usiwaze baby, mambo bado hajakaa sawa. Sasa hata leo mwenyewe sijaenda job. Kwa nini usiwaze? Mambo yakikaa sawa, mimi nitakutoa ile hela.
Yaani wewe kila siku mambo hayajakaa sawa, hayajakaa sawa, hayajakaa sawa, hayajakaa sawa. Yaani toka siku ile unanisubirisha tu, unanisubirisha tu.
Sasa nataka mimi nikaibe au? Ah ah. Nataka mimi nikaibe? Wewe nivumilie. Hiyo ndio maana halisi ya uchumba, ya mapenzi, kuvumiliana.
Ah, jamani, mimi na shida sana na hiyo hela. Yaani na shida nayo sana. Hasa unavyonisubirisha mara sijui subiri, mara subiri. Unafikiri mimi nitafanyaje sasa?
Okay. Nipe siku hizi mbili. Nitafanikisha huo mchongo. Lakini pia nivumilie bana. Maisha haya si unajua. Sikia, hebu tuondoke.
Shemeji.
Ah, shemeji huyo.
Jamani, shemeji yangu. Shemeji za masiku mengi.
Nzuri.
Jamani shemeji umependeza.
I Upo?
Mimi nipo shemeji yangu.
Za miaka?
Shemeji yangu za miaka ndio hivyo tu tunasonga songa.
Unajua ni karibia miwili eh? Kama mwaka na nusu hivi, sio?
Shemeji umeondoka muda.
Aisee, watu wanabadilika.
Yaani kwanza nimekuona na umeanza kunenepa.
Nenepe wapi bwana, sura kunenepa hii. Anyway, shemeji, mabadiliko ni makubwa sana. Kuliko ni shule vipi kwanza?
Shemeji. Hivyo tunishamaliza.
Ushamaliza? Mwaka mmoja tu na lakini pia naona kama huko sawa shemeji yangu.
Kuna mambo mengi shemeji yalitokea. Unajua tangu umeondoka shemeji yangu, mambo mengi sana yametokea wewe huwezi jua. Kwa huyo rafiki yako.
Kuhusu rafiki yangu Jozanda, najua. Ameshanielezea, nimeshakutana naye, najua kila kitu shemeji yangu. Na nisiongee mengi kuhusu hilo. Lakini ulishindwa kumshawishi hata, yani mlikosa kweli namna mpaka mkafikia huko?
Shemeji, usichokijua, yupo ana mwanamke wake. Huyo mwanamke wake yeye ni nanili, yani hawa watu wa Kenya. Shemeji, kama unavyonijua mimi hapa ni Mtanzania kabisa halisi. Sijaifika Kenya, sijaifika, sijui mwanamke huyo kamrubuni kwa nini, labda kwa hela au kwa chochote. Shemeji, unafikiri mimi ningefanyaje? Yaani mimi hapa
Ah, basi basi basi.
yaani mimi hapa hata amekuja tu kuniacha, tumeachana, hata kunielewa.
Basi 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 shemeji yangu usilie basi. Usilie, no. Nyamaza.
Ila
Sawa mama.
shemeji, rafiki yako hawezi kubadilika kwa sababu huwezi ukajua Mkenya kama ana hela au hana. Ujue inaniuma.
Najua kila kitu yani. Nyamaza tafadhali. Nitalipambania hili swala, sawa? Usilie mwaya, nyamaza, sawa? Nyamaza, mimi nitalipambania hili. Mr. Jozanda.
Anaambia Chenga.
Vipi?
Fresh kama kawaida.
Shwari. Jozanda. Nimekutana na shemeji Fami bwana. Fami, Fami, Fami. Ah! I say.
Ah, sikia Chenga. Sicho kilichotuleta hapa. Tuongee kilichotuleta, sawa?
Fresh.
Vipi ule mchongo nilokupa?
Tuliza mtoli mjomba, nyama ziko chini.
Nyama ziko chini.
Baba, tuliza mtoli, nyama ziko chini. Mchongo nimeusuka, nimeuandaa. Yaani kama ni mboga nimeshaichanganya, nimepika, nimepiga karoti, nimepiga nyanya, nimepiga hoho, vitunguu, maji, sijui nini. Oya, subiri kiive babu tuje kupakua.
Hakikisha uniangushi mwanangu.
Sikuangushi mjomba. Si unaniamini? Si umenipa mchongo? Kausha. Ngoja nitembee na mambo mengi mwanangu. Fresh. Karibu sana mwanangu.
Karibu ndani.
Asante.
Karibu sana. Hapa ndo nyumbani.
Asante.
Wow. Karibu sana.
Asante. Pako pazuri.
Kawaida.
Ni pazuri sana.
Kawaida na ujisikie huru. Ya, ujisikie huru. Karibu sana.
Asante.
Nikuagizia labda chochote unywe, hata soda hivi au maji?
Hapana.
Ujisikii kunywa chochote?
Sijisikii. Asante.
Okay. Basi sawa. Kwanza kuwa huru. Hebu mwenyewe kaa. Hapa. Uwe na amani kabisa. Mimi nishukuru kwanza kwa kumeitikia wito. Japo kwa mbishi mbishi, lakini leo umefika, nimefurahi kwa kweli. Karibu.
Asante.
Yeah. Niambie.
Yaani wewe sema umetumia nguvu kubwa kunifikisha hapa. Mara unitumie hela.
Nitakupigia. Ni kawaida ujue. Kawaida. Na ukizingatia wewe ni mwanamke mzuri, mrembo, unavutia. Kwa kawaida tu kutumia gharama sio nini, ni kawaida sana. Karibu.
Asante.
Okay. Sasa kuna mtu ngoja niongee naye mara moja hapa. Naona ananipigia. Acha niongee naye sawa?
Sawa.
Dakika moja. Naongea naye dakika moja nakuja sawa? Okay. Halo.
Eh, halo.
Sasa ile dili yako tayari mwanangu nishaikamilisha. Kwa cha kufanya nishaikamilisha, nimefanikiwa mpaka kumfikisha geto. Hivi ninavyoongea na wewe yuko ndani sasa hivi, yuko geto hapo. Kwa cha kufanya chukua hata pikipiki njoo chako.
Tayari? Ina maana kafika hadi geto.
I say bro, umenipa wakati mgumu sana, umenipa mtihani mzito sana ndugu yangu. Fanya haraka, njoo. Mimi nimeshafanya kama tulivyokubaliana. Nimefikia nilipofikia, wewe njoo.
Okay, nakuja sasa hivi, sasa hivi. Nisubirie tu, niko mitaa nyumbani hapa, nakuja sasa hivi.
Haina noma. Tuchelewe basi. Yes bibi.
Samahani, unaweza kunichukulia vocha?
Yes, bila samahani. Vocha? Ah, unataka vocha?
Of course.
Ah, okay, sawa. Nichukue mtandao gani?
Ah, wewe si unajua namba yangu.
Ah, okay. Haina shida, ni karibu tu dukani hapo nakushikilia cha.
Haya, sawa.
Dakika mbili eh?
Wow. Karibu. Mbona umeshtuka? Karibu kae. Vipi, mbona unashangaa? Njoo kae. Njoo kae, mbona unaogopa?
Ah. Lakini nisubiri kwanza.
Mbona unaogopa?
Ah, nisubiri kwanza, unafanyaje? Ngoja.
Usiogope bwana, kwani hujui nini na wewe?
Ah. Subiri kwanza basi.
Chenga. Chenga! Umefanya nini mwanangu? Ndio nini mwanangu? Hivi ndio tumeongea hivi? Na wewe? Kwa hayo ndio malipo mwanangu. Mwanangu Chenga.
Samahani. Haya yote uliyataka wewe. Hivi wewe kuna kubalije yaani kumtuma mwanaume aje kunitesti mimi? Na hili nimefanya kama fundisho.
Wewe unaniambia mimi hivi? Ah. Ah.
Yaani tena kaa mbali na maisha yangu, kaa mbali na mimi.
Lakini baby,
Hebu nipisha hapa. Huyu hapa mwanaume uliye nitafutia.
Oya. Jozanda. Jozanda. Amka, babu kashaondoka.
Kashaondoka.
Kashasepa mwanangu. Amka.
Mwanangu. Ah, asante sana mwanangu.
Umetisha mwanangu. Umetisha sana.
Mwanangu umenisaidia. Ah, umenisaidia sana. Nilikuwa nawaza, alikuwa ananitesa.
Zoezi alikuwa rahisi sana kama ulivyoona.
Ya.
Ila tumejitahidi, tumefanya vizuri.
Maana nikikumbuka.
Sikiliza nikwambie Jozanda. Siwezi kufanya jaribio la ajabu na la kipuuzi namna hiyo. Yaani mimi nitoke hapa nikamtongoze mwanamke wako? Siwezi kufanya huo upuuzi.
Ah. Nisikilize Chenga. Fami kama Fami ni mwanamke wa ndoto zangu bado. Lakini huyu Mkenya ambaye ameingilia mahusiano yangu na kuyaharibu dhidi ya Fami, kwa kweli kwa huu mpango ambao ninaupanga, ninaomba tushirikiane tu. Ninaamini yeye mwenyewe ataondoka katika maisha yangu, kwa sababu sina namna nyingine ya kumkataa. Naomba unisaidie. Sikumpenda basi tu, yaani hata sijui ni nini kilinitokea, ila chaguo langu ni Fami.
Oh. Kumbe unajua nilisahau. Kumbe stori ya wewe na Fami iliishia kwa yule, yani yule mwanamke ndo ameiharibu, si ndio?
Sasa nafikiri mimi ningeachana naye, nimemsomesha. Sawa, nimelipa ada. Hivi kweli mimi naweza nikamwacha nikaachana naye? Nakukubali mwanangu, rafiki yangu. Chenga.